Mwanamke wa Shoka 2026.
Tulia uelekezwe.
Ndoto ya kila mwanamke ni kufunga ndoa na kupata watoto pamoja na kujenga familia bora yenye upendo na furaha. Kutana na Neema, mama mwenye watoto wawili, alijikuta njia panda baada ya kuachwa na aliyekuwa mumewe wakati akiwa mjamzito.
Yaani maisha yamekuwa magumu. Nina watoto wawili ambao nawalea peke yangu bila baba. Baba alishaniacha zamani. Kipindi hicho nina mtoto mmoja na ujauzito. Unajua tena wanaume, akapata mwingine ambaye anayemuona yeye yuko sawa. Nikaanza kupambana, japokuwa nilipitia changamoto nyingi, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nilipo ni Mungu mwenyewe ameniwezesha.
Licha ya kuwa na kiumbe tumboni, lakini Neema hakukata tamaa. Huo ndio ukawa mwanzo wa safari yake mpya ya biashara ya kuuza genge. Kupitia genge hili imekuwa sababu ya tabasamu na furaha kwa wanaye kila siku.
Mafanikio niliyoyapata, cha kwanza watoto wangu wanasoma, hicho cha kwanza. Cha pili nimenunua viwanja viwili, lakini bado sijaanza kujenga. Mafanikio niliyoyapata.
Na hapa Neema ana kitu cha kukueleza, mwanamke wa shoka.
Cha kumwambia asikate tamaa, yaani asije akafikiria kwamba mimi nitawezaje, nitafanyaje. Unaweza, pambana, jitume, fanya kazi, sema naweza, usiwe legelege, yani fanya kitu kwa uchungu kwamba mimi nipambane, mimi na familia yangu, kwamba ninaweza.
Mwanamke wa Shoka 2026.
Tulia uelekezwe.